Harmonize kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram amechapisha picha akiwa kwenye sehemu ambayo kama anafurahia maisha yake hivi kule visiwani Zanzibar. So katika hiyo sehemu ya picha ambayo ameichapisha kwenye Instagram account yake, ameambatanisha na ujumbe ambao anaupeleka kama dongo hivi kwenda kwa watu wote ambao wameonekana kuwa ni maadui zake wakubwa zaidi, kuanzia kwenye maisha yake ya muziki na hata nje ya muziki. Harmonize amechapisha pics zake akiwa anakula bata pale visiwani Zanzibar, akiwa kwenye swimming pool in fact, na ni kando ya bahari pia ile, na akaandika "Billions of devils means nothing to one God", akimaanisha kwamba mabilionea wa sheitani hawana lolote, yani kwa mtu mmoja ambaye ana imani na Mwenyezi Mungu. Huu ni ujumbe ambao umekuja siku chache baada ya Harmonize kuonekana akiandamwa zaidi na watu mbalimbali kupitia katika mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba yeye ni mtu mbaya baada ya kinachotajwa kuwa ameingia uhasama kiasi cha kuzuia mitandao ya Anjella ambaye inatajwa yuko kwenye utaratibu wa kupambana kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba na Harmonize kwa maana ya Konde Gang Music Worldwide kama ambavyo imekuwa ikiripotiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So Harmonize ameamua kuchapisha ujumbe huo ukiwa ni kama dongo hivi kwenda kwa watu wote ambao wanaonekana kumchukia. And by the way, ameonekana kuungwa mkono na baadhi ya wadau ambao wameonekana kuweza kumsupport kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, wengine wakimwambia oya jeshie, leo umelazimishwa mzee wangu kuzungumza, mbona umezungumza vitu ambavyo vinaonekana kuwa ni on point sana. By the way, huu ni ujumbe ambao Harmonize ameuchapisha kwenye Instagram account yake na unakuja kama kuziba midomo hivi ya wale wote ambao walikuwa wakijiuliza kwamba just kama kuna kitu hivi hakiko sawa hivi kwa Harmonize pamoja na maisha yake mengine. Hatujazoea kumuona katika siku za hivi karibuni Harmonize akiwa yuko peke yake kwenye sehemu ya vacation ya kila bata na maisha mengine, ama akiwa na washikaji zake kama ambavyo imekuwa this time around. Harmonize amechapisha ujumbe huo akiwa anakula bata peke yake pasipo uwepo wa Kajala. Ni kama anauthibitishia umma kwamba nowadays hawako pamoja na Kajala kwa sababu hayuko naye, na tumekuwa tumezoea kumuona kwenye picha nyingi sana akiwa naye pamoja, hata akiwa kwenye gym session na mambo mengine. Ama ameamua kutumia upepo huo kwa ajili ya kuwaaminisha wadau kwamba kuna kitu hakiko sawa. So kama kilikuwa kiko sawa, na wengine waendelee kuamini hivyo hivyo kwamba yeye na Kajala tayari wame break up kiasi cha kufikia hatua hiyo. So kuna baadhi ya wadau ambao wanaitafsiri hiyo hivyo katika mazingira ambayo yameonekana kuwepo kutokana na location ambayo Harmonize ameweza kuichapisha akiwa pale visiwani Zanzibar, tena akiwa peke yake akionekana kula bata na mambo mengine ambayo yanaonekana kuwa so far so good. Harmonize inatajwa ametumia kiasi kikubwa cha fedha. Unaambiwa alitumia takriban milioni 812 kumrudisha Kajala Frida Masanja kundini. Milioni hizo za fedha zilitumika kumnunulia Kajala magari, vito vya dhahabu pamoja na nyumba iliyoko Madale ili mwisho wa siku Kajala aweze kurejea katika ufalme wa Konde Music Worldwide pamoja na Konde Gang. Sasa kuna baadhi ya wadau ambao hawakubaliani na hii fact. Mtu anambia, Mpapuki, kama mtu alihaa kutafuta milioni 500 awape Wasafi, hizo milioni 800 alizitoa wapi bro? Mbona kama unakuwa unazungumza kitu ambacho sio kweli? Ndio maana nikasema inatajwa kwamba ametumia zaidi ya milioni 812 kwa ajili ya kuweza kumrejesha Kajala kundini. Wa Makonde wana mambo yao pia. So iko hivyo, na Harmonize watu wengi wamempigia mstari kama amethibitisha taarifa za kwamba yeye pamoja na Kajala Frida Masanja this time around ni kama hawakopoa hivi, kwa sababu ameonekana akiwa peke yake visiwani Zanzibar, kitendo ambacho siku za hivi karibuni hatujakizoea kukiona. Badala yake Harmonize amekuwa akionekana akiwa akiambatana mara nyingi sana na Kajala Frida wa Masanja, anamuita manager wake katika sehemu za bata na mambo mengine ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa zaidi na zaidi. So far so good. Kajala anasema once you mature you realize that silence is more powerful than proving a point. Ukishakuwa inabidi uamini ukimya una nguvu zaidi kuliko kumwaminisha mtu katika mazingira ambayo yanaonekana. Huu ni ujumbe tata ambao Frida Kajala ameuchapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na anasema not in hospital, not in mortuary, not in jail. Take 2 seconds to thank God Mshukuru Mwenyezi Mungu, yani kama uko jela, uko hospitali na uko mazingira mabaya yote ambayo yanaonekana wewe kuweza kukuchanganya zaidi. So huu ni ujumbe ambao unaonekana kuweza kuwaibua baadhi ya wadau hivi na kuweza kujifanya kujiuliza maswali kwamba inakuwaje Kajala amechapisha ujumbe ambao unasema once you are matured, yani pale ambako unaonekana umekuwa, you realize that silence, unakubaliana kwamba ukimya una nguvu kuliko kumprove mtu jambo fulani katika mazingira ambayo yameonekana kuweza kuzungumzwa zaidi na zaidi. Unazungumziaje taarifa ya Harmonize kula bata akiwa peke yake katika siku za hivi karibuni, kitendo ambacho hatujazoea kukiona? Mara nyingi tumezoea kumuona akiwa na Kajala Frida wa Masanja. Hebu naomba udondoshe comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi ni Tom.